Makosa matatu yanayowafanya watu wabaki kuwa maskini. Moja, kutojua kuwekeza kwa akili. Watu wengi hutumia pesa zao zote kwenye vitu vya muda mfupi kama mitaa, chakula, maduka, badala ya kuweka sehemu kwenye uwekezaji unaokua. Mfano rahisi, kununua simu mpya kila mwaka badala ya kuweka pesa kwenye akaunti ya akiba au biashara ndogo. Tambua, akiba na uwekezaji mdogo wa kila mwezi hufanya mali yako kukua polepole. Mbili, kuishi kwa zaidi ya mapato yao. Kivipi? Matumizi yasiyo na mipaka yanafanya mtu aendelee kutegemea mishahara tu. Mfano rahisi, kupata shilingi 100,000 lakini kutumia 120,000. Hii hupelekea madeni na mkopo wa riba. Kuishi chini ya kipato chako ni siri ya kuwa tajiri polepole. Tatu, kutojifunza stadi mpya au kuongeza maarifa. Yaani, watu wanaobaki kwenye maarifa ya kale, school degree tu, bila kuendelea kujifunza, hupoteza nafasi za kipato zaidi. Mfano rahisi, kuishi kwenye kazi moja bila kujua biashara au skills zinazolipwa mizuri. Zingatia, kujifunza kila siku hata kidogo kunachukua hatua kuelekea uhuru wa kifedha. Je, na wewe unafanya makosa haya? Comment na tutaongelea namna ya kuyashinda.